Hapana, pikania masalani.
Nini wewe? Nini Lang'ati mkare bwana.
Uko sawa?
Na si anaishi na hapa.
Uko sawa?
Si anaishi na hapa tu chini hapa.
Kwani Barnabas?
Kwani Barnabas ni pepo gani? Hii Barnabas iko na
Barnabas tunataka aje?
Hii Barnabas inataka maombi.
Haina kiongozi.
Hii inataka maombi.
Barnabas haina kiongozi.
Hii Barnabas inataka tu maombi.
Haina kiongozi.
Huyu mwingine juzi tu pale chini.
Eh.
Huyu juzi tu pale chini amekata mkono, amekata kidole.
Barnabas haina kiongozi.
Hii inataka maombi. Nani? Hii Barnabas.
Kwa majina naitwa Cyrus Jaramba ama mtetezi wa wanyonge. Mimi ni mkaaji wa haya manini area, na leo tumepoteza kijana mmoja katika Barnabas na ni kwa sababu ya pombe. Hiyo nimehakikisha ya kwamba hata pale ametoka saa hii, na ndivyo nawaambia vijana wenzetu tuachane na mambo ya pombe kwa sababu itakuja kutuharibu na inaharibu vijana wetu, kwa sababu ni ile pombe bonoko na ni ile pombe ya kupimwa katika area. Na sasa ninataka kutangazia serikali ya kwamba tutaandamana kesho kwa sababu hii pombe imeleta majanga makubwa katika area yetu, na tumejaribu kuwaambia katika area kuna kuwa na shida katika area yetu. Sasa ninasema ya kwamba kesho kutakuwa na maandamano kamili kwa sababu ya hiyo pombe. Hiyo ni kitu tumeamua kama wakazi wa area, mkazi wa area hii, tutakuwa na maandamano na tuambie serikali ikuje itusaidie ituondolee hiyo pombe. Asante.
Kwa majina naitwa Nyaituka Maina Nyaituka. Mimi ni mkaaji hapa Barnabas. Hapa ni Chawaka, karibu na mafuta ya Shell. Tunakuja kushuhudia kijana yetu ambaye amegongwa hapa. Kijana tunamuita Langat, kijana mpole tu, ana maneno mingi. So tumepigia simu tukaambiwa kuna mtu hapa amegongwa na hii trailer unaona hapa. Na kukuja kuangalia ni kijana hata nilikuwa nimemwacha hapo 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 akikuwa amepumzika hapo na majamaa wengine hapo. Jamaa mbona ana maneno mingi. So kuja hapa kuona yeye ndiye amegongwa na hii gari imetuuma sana kama watu wa Barnabas. Na kuongea ukweli, hii barabara imekuwa kero kwa wananchi wa hapa. Hii Barnabas, Barnabas yake, hii Barnabas kuongea ukweli, kuwa hii barabara ati ndio inatumiwa na nini na hizi magari zote na nini na ndio watu wa kuvuka.
Hii sio pombe.
Hatuna daraja ya kuvuka.
Mtu akitaka kuvuka hizi magari haziwezi mpea nafasi. Sisi tutakuwa tunavukia wapi? Kama mtu akienda kuvuka barabara anagongwa, mtu akienda kuvuka barabara anagongwa, tutakuwa tunavukia wapi? Na hii barabara kuongea ukweli, unaona ni barabara very busy. Na sisi ni watu ambao tuko na shughuli mbalimbali. So kuongea ukweli imeniuma sana. Kama kiongozi wa hii area nimeumwa, na mimi nataka kuambia serikali ya kwamba hii barabara wafikirie vile ambayo barabara itaundwa, venye hata iunde hata kivukio ambacho wananchi watakuwa wakivukia na mtu anaenda nyumbani mapema, anaenda nyumbani akiwa sawa. Imeniuma sana.
Jina naitwa Kirui. Mimi ni mkazi wa hii area. Mimi ni mwana bodaboda hii Barnabas, na hii barabara tumezika watu wengi sana juu ya hii barabara kutoka Greenside mpaka Shinas Girls tumezika watu wengi sana. Chenye tunaenda kufanya sasa, tunaenda kuelekea kuweka bump yetu wenyewe. Tutajiwekea bump zetu ndio kena ya kwamba waingilie kati. Hii barabara imeua watu wengi sana. Na pia madereva wa trailer huku si ati wanaendesha gari vizuri wakiwa na watu wa basi, they are carelessly and we are going to perform like Nairobi. Tutakuwa tunachoma gari one by one, ndio tuwaonyesha kwamba hii barabara wafaa wajue hapa ni town sasa. Tutakuwa tunachoma gari na ni mimi nimesema hiyo.
Tuko wapi? Nini imefanyika?
Kwa majina naitwa Isaac Kairu, mimi ni kiongozi wa upande huu wa Barnabas. Yes. Na tunasikitika sana kwa jambo ambalo limefanyika hapa Barnabas la ajali la kijana mdogo. Tumekuwa tukiona ajali mingi ambayo inafanyika katika hii barabara. Tungelipenda na tuulize serikali hii barabara ya Rironi Mau Summit Road waharakishe kwa ajili ya ajali kama hizi hazingeonekana, kwa ajili tungekuwa na flyover. Tukiwa na flyover watu hawezi kuinteract na magari kwa ajili watapita kwa flyover juu. So tunaomba sana serikali iweze kufanya jambo kwa ajili hapa tu, kila wakati tunawapotesha vijana wadogo, watu wazee na hata mpaka business person. Pendekezo langu ni kusema ya kuwa ningelipenda kuhimiza serikali iweze kuharakisha hii barabara ya Rironi Mau Summit na pia iweze kujenga flyover mahali hapa Barnabas. Kumekuwa na mikosi mingi ambayo tunashuhudia watu wakikufa kwa ajali ambazo zinaonekana hata wakiwa upande wa, hata wakiwa kando ya barabara tunaona tu ajali zinafanyika. Na pendekezo letu tena, kindly waweze kuongeza bumps katika hii town yetu ya Barnabas. Asanteni sana.
Chukua hiyo taarifa ya habari kwa saa hii. Wewe, dogo. Unafaa utangaze uchukuliwe hii habari. Kwa dogo. Hebu kaa pale uchukuliwe habari wewe. Ah, kamu. Wewe, chukua hiyo habari wewe. Kuja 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 kuja, njoo njoo njoo. Habari moto moto. Habari moto moto njoo. Kuja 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 kuja. Njoo. Kamu kamu kamu, wewe nyonga. Pande ile wewe. Nyonga pande ile. Nyonga pande ile. Nyonga hivi. Hivi. Kwa dogo. Nini wewe? Wewe.
Naitwa Peter Wanoi. I'm the chairman of Bodaboda Nakuru East Sub County. Leo kumepatikana ajali ya kijana ambaye alikuwa anavuka barabara na tumesikitika sana kwa sababu vijana wanakufa sana area hii, hasa wale jidogo, na tunasema ya kwamba kama kutakuwa na njia mwafaka ya kuweza kuzuia vijana wasikufe, kwa sababu wanakufa sababu ya ulevi wengi wao. Ningeomba serikali ingilie kati, kwa sababu tumekuwa katika mikutano mingi ya kusema ya kwamba pombe hizi haramu ziweze kuisha na zijaisha. So ningeomba serikali ingilie kati, hata DCC wetu kutoka hapa Nakuru aingilie kati, hii mambo ya pombe haramu iweze kuisha, na pia mambo ya kuvuta bangi na nini, kwa sababu hatuwezi jua kenye kilisababisha hiyo maneno. Lakini katika hasa within our area Barnabas, sisi unajua ya kwamba in Barnabas hii ndio face ya city ya Nakuru. Please governor na DCC nao wale wote ambayo wanahusika na mambo ya kutengeneza katika area wakuje wasuluhishe hii mambo katika area hii yetu ya Barnabas, kwa sababu hasa wiki hii sasa tumezika watu watatu, ni watu watatu sawa. Kuna mmoja ambaye alinyonga, huyu tena ni kuongwa na gari, mwingine tulimzika juzi. So tungeomba tu serikali ingilie kati, suluhisho ya vijana kukufa ovyo ovyo, badala sisi wazee tuweze kuwazika. Sisi tunasikia vibaya sana, na ningeomba tu serikali yetu ingilie kati, na hata kanisa. Kuna wakati tulikuwa na maombi kubwa hapa tukaitisha watu wa bodaboda, irudie pastors, hebu rudie hizo jambo tuweze kupaka hii barabara mafuta na maombezi iwepo, ndiposa tuone ya kwamba vijana wetu watakaa na njia iliyo safi. Na ningeomba vijana, kwa sababu wao ndio tunawaangalia, hao ndio nguvu zetu.
Amen. Amen.
Please wacheni pombe ili tuweze kuona kesho yake, na kwa sababu we need you. So naomba hivyo na najua kwamba mtasikia.
Kwa majina ni Peter Mutahi, mchungaji wa PCEA Lanet East Parish, na hapa ni eneo la Barnabas, na tunaona hofu sana kwa huyu kijana ambaye ameweza kupata hiyo ajali. A very young boy, very hardworking boy, I understand from the colleagues, na ni kusema tu pole kwa hiyo jamii, lakini pia kuomba na kupendekeza kwamba wale ambao ni watumizi wa barabara wakiwemo madereva wetu wawe waangalifu zaidi. Pia wale ambao ni watumizi wa barabara, pedestrians, wale wanatembea, wale ambao ni wa bodaboda, wale ambao ni wa baiskeli, wote tukawa waangalifu, maana haya maisha ni is a gift from God, it's very precious. So tumeomba watu mbali na kulindwa na wengine, pia wao wakaweza kujilinda. Pendekezo ni kwamba pia wale ambao nasikia pia kuna hii tukio hilo si la kwanza. Nikisikia hawa vile wanasema, mavijana vile wanasema, hiyo ilikuwa ni kijana watano, mwingine alikuwa ni wa kujitia kitanzi, mwingine ni accidents wawili ama watatu. Yet they are very young people. So we would ask, kama ni frustrations wako nazo za maisha, that's why kanisa iko, waje kanisani waongee na wale ambao ni wakubwa, they can watafute tu mtu waongee, mtu asikufe na shida yake, atafute mchungaji, atafute anko, atafute anti, waongee, lakini kujitoa kitanzi si suluhisho. Na pia matumizi ya pombe pia imekithiri, hasa pombe ambao ni haramu, pombe ambao ni illicit brew. Sasa tungeomba wale ambao wanauza, tafadhali serikali pia ikaangalia. Tafadhali. Haya, wamependekeza tuombe. Mumesema tuombe. Haya, wana
Barnabas haina maombi.
haya.
Basi haya, asante.
Wewe toa kofia. Tuko kanisani. Tuko kanisani.
Haya, tuombe.
Haya, mwenye yako tunaombea hapa.
Ombi wenye watakataa maombi wachana nao.
Haya, tuombe, tuombe, tuombe.
Ombeshe. Tuombe.
Jehova Mungu wa Israeli, tunakushukuru jioni ya leo, hata kama tuna huzuni kwa sababu ya yale yamefanyikia huyo kijana. Hata hivyo tunataka kupeana hawa vijana walio hapa, walio wa kiume, walio wa kike, wote ni watu wako. Tunawaombea katika maisha ambayo umewapea, ukawasaidia, ukawapa nguvu ya kufanya kazi, ukawapa bidii. Na katika hizi siku za kukosa kazi, tunaombea katika maisha yao utaweza kuonekania na kuangazia. Tunaombea hiyo jamii ambao sasa wako na huzuni, ukaweza kuwafariji. Na tunaombea hii mtaa yetu ya Barnabas, ukatusaidia vijana kushikana na kufanya kazi kwa bidii na kuwa wakiwajibika katika haya maisha. Tunakataa hiyo roho ya vifo. Tunaomba Mungu ya kwamba hizo vifo sasa zifike mwisho na tusizike kijana mwingine. Ni huzuni na pia tunasikia ni uchungu. Hivyo basi twakuomba hata wanapojilinda, hata wanapo, as they take care of themselves, you'd also take care of all of us. Maombi yetu ya imani kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Tumeomba na kuamini.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Haya.
Lakini mimi naweza bonga rafiki yangu.
Sasa tumesema hakuna mazishi tena.
Mimi naweza ongea.
Sasa ni harusi.
Mimi naweza ongea.
Huu ndio.
Mwenye ako na simu alete.